3 saa za Afrika ya Mashariki. Hakutawahi, hakujawahi na haitawahi kufanyika hata siku moja, tukiongea kuhusiana na mashtaka
Eh.
kwamba kuna bwana mmoja ambaye amesimama kizimbani na ameshtakiwa
Eh. Aha.
kwa shtaka la ukarimu wake. Huyu bwana ameshtakiwa kwa shtaka la ukarimu wake.
Ai.
Ana ukarimu sana huyu, haikwe ndani.
Ya. Awekwe ndani kwa sababu amekuwa akisumbua watu na ukarimu.
Ukarimu wake umekuwa too much, mheshimiwa. Mheshimiwa, ukarimu wake umekuwa ni Kristo tu ndio alishtakiwa kwa ukarimu.
Alishtakiwa kwa ukarimu, by the way.
Na unajua ile ilikuwa ni Biblia, ile ilikuwa ni Biblia, ilikuwa lazima itimie. Unaona eh?
Lazima itimie, by the way.
Kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa ashaandika ile ni neno lazima litimie.
Na ilikuwa lazima itimie.
Maanake yeye mwenyewe ashasema.
Hakuwa na budi.
Hakuwa na budi. Yeye peke yake katika historia ya ulimwengu huu ndo amewahi kushtakiwa kwa ukarimu.
Yake. By the way.
Peke yake, na ile yake ilikuwa ni Biblia.
By the way. Ni venye tu ilikuwa imeandikwa.
Ilikuwa imeandikwa lazima ifanyike.
Hata kuna wakati mwingine alipoteza kidogo njia, akawapiga manyaunyo pale, unakumbuka?
Nakumbuka.
Ukarimu kidogo akaweka kando, lakini sababu ilikuwa imeandikwa.
Ile nayo alikuwa amechoma. Ilikuwa imeandikwa pia lazima charazi watu kidogo viboko pale. Hakuna siku utawahi kushtakiwa kwa sababu ya ukarimu wako.
Wah!
Sina kauli nyingine ya siku leo. Ndo kauli ya siku, hakuna mengi.
Hakuna tamu sana, tamu sana.
Jamani, haina ukarimu sio hatia. Ustaarabu sio hatia.
Yo,
Unaona eh? Ustaarabu na ukarimu sio hatia jamani. Ni kitu kizuri cha kufanya. Ndio tunaujenga ulimwengu mzuri, ndio tunajenga mazingira mazuri, ndio tunajenga jamii nzuri.
Aha, aha, aha.
Ukarimu na ustaarabu sio hatia. Hautawahi kusimama kizimbani siku moja kwa ukarimu wako na ustaarabu wako.
Bas.
Kwa hiyo ukiwa pale mahali kazini, ukiwa pale nyumbani, mtaani, pale na majirani zako, unajua tu ukarimu na ustaarabu sio hatia.
Aha. Si hatia.
Sio hatia, hautawahi kushtakiwa hata siku moja.
Bas.
Kuwa mkarimu tu. Kuwa tu mkarimu. Fanya mambo ya kikarimu na ya kistaarabu.
Rimu. Tabu.
Wikendi hii, Ijumaa hii, fanya ustaarabu na ukarimu jamani katika eneo lako la kazi.
Hapo umeua.
Nikumbushe jamaa mmoja, wakati mmoja nilikuwa nimekwenda katika ofisi ya serikali tu.
Mm. Aha.
Sasa unajua uzuri wetu sisi watu wa radio mara nyingi huwa hatujulikani. Ilikuwa ni kitambo kidogo.
Ah.
So jina lako halijulikani, alright?
Aha.
So ukiingia pale unatreatiwa tu kama mwananchi wa kawaida. Mimi pia ni mwananchi wa kawaida jamani.
Kawaida.
Na by the way mimi huwa napenda kufuata sheria.
Aha. Okay.
Utaniona ati nakwenda mahali, nataka nivuke line, nivuke nini?
Ati tabata.
Mimi huwa nakaa kwa line kama mtu ananijua, natulia, nafuata sheria.
Relax. Relax. Bas.
Manake wenzangu pia wamerauka jamani. Kuwa mkarimu tu na kuwa mstaarabu. Nilikwenda pale, ilikuwa nimepoteza nini?
Aha.
Nilikuwa nimepoteza wallet, nafikiri sasa nilikuwa nataka nirejeshe mpaka kitambulisho changu.
Okay.
Sasa nimekwenda pale kutafuta kitambulisho changu, kwenda kule, nimeripoti kwa polisi, nimepewa ile nini ile abstract ile.
Aha. Ah, ile bas.
Sasa nimekwenda pale naongea na yule mfanyikazi wa serikali. Kwa akili yangu najua mfanyikazi wa serikali yuko tayari kunionesha kwamba yeye ni mfanyikazi wa serikali.
Najua hiyo.
Unajua kitu?
Najua hiyo kitu.
You know, tayari katika mind yangu niko na attitude, najua huyu atanionyesha jeuri fulani.
Huyu lazima niambie, ngoja pale. Ngoja pale.
Lazima tu aninyoroshe kidogo. Sasa mimi nikawa nimekwenda pale nikijua lazima atanyorosha huyu. Kwenda nikajitambulisha, waitwa nani, nikasema majina yangu yote. Unajua kitambulisho changu kiko na majina manne.
Maana yale ya KCP.
Yale majina manne. Sasa yale majina manne huwa nikiyatamka mara nyingi mtu huwa haezi jua kama huyu ni Alex Mwakideu. So nikatamka majina yangu manne pale, akaniambia sawa, akaniambia umepoteza kitambulisho, nikamwambia, akaniambia pole. Kwanza nikashtuka.
Kushtuka bado nakwambia pole.
Madam, mfanyakazi wa serikali ananiambia pole. Mfanyakazi wa serikali ya Kenya leo hii akaniambia pole sana, akaniuliza uko na abstract, nikamwambia niko nayo. Akaniambia hebu niangalie, nikampatia, akaangalia. Akasema very good, kama uko na abstract basi itakuwa rahisi sana. Wacha nitakupiga picha.
Aha.
Niko na picha hapa, siku hizi kazi ni rahisi, tutakupiga picha alafu utajaza hapa, alafu utasaini hapa, alafu baada ya hapa, mimi niko tu pale nashangaa, huyu ametoka wapi huyu?
Aha. Mm. Mm. Mhm. Mfanyikazi wa serikali. Huyu mfanyikazi.
Huyu mbona ni mstaarabu huyu?
Huyu ni wa serikali gani?
Huyu ni wa serikali ya wapi huyu? Jaza hapa.
Mimi nikajaza na sign huku namwangalia. Nasema ai, huyu namwangalia, nasema huyu ametoka wapi jamani?
Unajaza huku ukimwangalia.
Nikajaza na ni hii Nairobi by the way.
Hii Nairobi.
Na nikamaliza nikampatia, akaniambia asante, thank you. Akaniambia hii haitachukua hata wiki 2. Kabla ya wiki 2 tutakutumia SMS, tutakwambia kwamba ID yako iko tayari, alafu utakuja utachukua ID yako. Ni hivyo tu basi.
Mfanyikazi wa serikali.
Akaniambia Alex, ni hivyo tu tumemaliza. Nikatoka pale kidogo nataka kuingia kwa mfuko.
Unataka umpatie umpikie kachai.
Nimwambie chukua hata hii 1000 jamani. Sijawahi kupata. Akaniambia, ni huduma yangu, ni kazi yangu kukuhudumia. Ni kazi yangu kukuhudumia.
Kukuhudumia.
Yaani nilitoka pale nikishangaa sana. Ukarimu si hatia.
By the way ni ukweli.
Ukarimu si hatia.
Karimu hata kidogo. Si hatia hata kidogo. Hata kidogo.
Ustaarabu.
Sio hatia.
Fanya tu ustaarabu jamani.
Cheza tu kama wewe iko nini?